Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wasallam. Ahibba fil iman, usikum bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala wa laqad faza almuttaqun. Ama ndugu zangu katika iman, cha kuhusiana cha kwanza kabisa ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba fil iman, leo tupo katika mwendelezo pia wa durusi zetu za arruqya shar'iyya bi akhikum Rubinda bin Isa arraqi shar'iyya bikitabillahi wa sunna. Leo tutawaletea mada adhim na mada ambayo imezoeleka, lakini watu hawafahamu kwa dika yaliyomo katika mada hiyo. Mada hiyo ni al-ilaj bil asal, ni kupata ponyo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala kutumia sababu ya asali. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas. Allah ametueleza katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Allah amejalia kwenye nyuki, kutoka katika matumbo ya nyuki kupatikana kinywaji chenye kuwa na rangi tofauti tofauti, lakini kinywaji hicho pia kuna ponyo ya watu, nacho ni asali. Kuna Allah subhanahu wa ta'ala ndio mkweli wa wakweli, hawezi kuzungumza kitu kikawa sio sahihi. Aiba fil iman fannahal yasa biwahyi llahi biwahyi min Allah liyajmaa min rahiqi zuhur. Nyuki, Allah amemfanya nyuki kuwa anatembea kwa wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Liyajma min rahiqi zuhur, kutafuta kukusanya utamu wa mimea aina mbalimbali, wa maua aina mbalimbali. Dhalika sharabun, hicho ni kinywaji kilichokuwa bora zaidi. Alladhi yastaqbiluhu fi batnihi liyakhrujihi min famihi asalan, ambao anachukua utamu kwenye yale maua kisha haula, kisha kupitia mdomo wake ikatoka asali. Waqad auda fihi khilasatan nabatati tibbiya, na katika yale maua ambayo nyuki anachukua panatokea, anachukua kwenye maua ambayo ni tiba iliyokuwa kubwa sana katika mwili wa mwanadamu. Ma tajhiziha litasbihi bilasman shafia min kulli da, pamoja na kusanya ua la mti huyu, ua la mti huyu, ua la mti huyu na kukusanya pamoja kupatikana asali, inapelekea kupatikana tiba iliyokuwa kubwa katika mwili wa mwanadamu. Fa an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ashifau fi thalatha sharbatu asalan wa shartatu mihjam wa kayyatu binnar wa anha ummati anil kay. Hii ni dalili ikijulisha nukta ya asali kupatikana kumwelezwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa asali ina ponyo iliyokuwa kubwa sana. Ahibba fil iman, dondoo unaweza ukazipata leo katika kutumia asali iliyoko katika chupa lako hapo nyumbani kwako, asali iliyoko katika dumu nyumbani kwako, ama asali ambayo ulionayo umezoea pengine kukuunga kwenye chai, kumbe ina matumizi makubwa sana wewe bila kujua. Katika maajabu ya asali ni aljamalu almar'a wa biha alwajh. Asali mwanamke unayonisikiliza hapo nyumbani kwako, waweza usimkaraishi mume wako kutumia vipodozi, kutumia kala vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu ambao ni muharrimat Allah subhanahu wa ta'ala ameviharamisha, ukatumia asali kujipendezesha sura yako. Unaitumiaje asali? Yudhanu alwajhi bil asal wa yakunu aljismi fi halati istirkhai limuddati rubu saa. Utachukua asali utajipaka katika uso wako, utaiacha asali yako kwa muda wa robo saa, ili hali yako imenata katika uso wako. Thumma yaghsilu alwajhi bima'i dafi, kisha utaosha. Ewe unanisikiliza hapo, mwanamama wa Kiislamu ama si Muislamu, utachukua maji ya joto ndo uoshe uso wako baada ya robo saa, asali ikiwa katika sura yako. Wa baada dhalik sawfa yashi'u alwajhi, uso utang'aa binadharati wa ihmrar, Katika hali ya uzuri kabisa. Wa ala almar'a an tanqab wala tabdi wajhaha illa lizawjiha wa maharimaha. Tunaeleza kupatikana uzuri huu ambao mwanamke atumie fursa ya kumpendezesha mme wake akiwa nyumbani kwake, na asipendezeshe katika wanaume ambao walikuwa si halali yake. Lakini pia asali ambayo ulionayo hapo nyumbani kwako katika dumu, katika kikopo, kwenye kabati hapo, lakini asali hiyo unaweza ukaitumia liljuruh, kwa kutibu madonda aliyopata kijana wako au aliyopata mwenyewe. Huna tiba nyingine iliyokuwa karibu au asali unayo, basi tunakupa mafuhumu kwa asali ulionayo hapo, nayo pia yahusika katika tiba ya madonda. Yudhanu jarhu biasali nahl ma tadhmidihi, utachukua asali utainatisha pale juu ya donda lako vizuri, kisha watajannabu albalal, utaepukana na unyevunyevu wa maji au matone yasigusi pale kwenye asali, kwani asali ikiguswa tu na matone inasambaa. Kwa utachukua asali yako utapaka kwenye donda na ujepushe na maji au kulowana. Hii ni moja ya faida pia ya asali katika madonda. Na utaendeleza hivyo kunatisha pale asali paka kwa muda wa siku 3, na kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala donda lako lile litanyauka na litakauka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia asali ulionayo hapo nyumbani kwako wewe ahiba fil iman, ina faida pia katika lilhuruq, kwa wale ambao wamepata kuungua. Asali pia yatumike kama tulivyozoea. Yuti bil asal wa yukhlat biqidri min alfizlin wa yudhan bihi alharq sabaha wa masaa. Utapaka asali katika majeraha yale ya moto asubuhi na jioni, paka ugamba uje pale kwenye magamba yale, kwenye yale maeneo ya moto yaliyoungua, na hapo utakuwa umepona vizuri kabisa. Hii ni moja ya faida ya asali ambao watu wajitibie katika mazingira yoyote walionayo. Lakini tukimalizia dondo ya mwisho katika asali ni ilajul irqi. Ilaju al-irqi, asali yasaidia pia kupata usingizi. Kwa wale ambao wana matatizo ya kupata usingizi, usikimbilie vidonge na asali unayo nyumbani kwako. Mtoto halali, we mwenyewe hulali, basi tumia asali. Tunachokufahamisha hapa ni kukupa sadaqatun jaria kwetu sisi, kukupa manfaa na ufahamu wa asali uliokuwa nayo katika matumizi. Ilaju al-irq, kunako usingizi. Khudh kub min halib, chukua kub glasi ya maziwa ambayo ni fresh, ambayo hayajaganda, yapashe moto kidogo. Wa yuhla bimilaqat, na uchanganye na kijiko cha asali kwenye maziwa mule. Kisha baada ya hapo, baada ya kuchanganya kijiko na uchanganye mule pia na habat sauda ya mafuta kama utaipata, itakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo unachukua asali na glasi ya maziwa ukachanganya, kisha ukakoroga ukanywa, na ukipata habat sauda ya mafuta ukachanganya mule kidogo, kajikawa ni asal ma kubu halib, glasi ya maziwa ukachanganya ukanywa, itakusababisha upate usingizi mnono kabisa. Kwa wale ambao wenye amradh wanapata maradhi na mbalimbali, usingizi unawasumbua, hebu mtengenezee mgonjwa wako kinywaji hichi. Maziwa fresh changanya na asali, unaweza kumpa mgonjwa wako, itasaidia usingizi. Ama chukua maziwa fresh na asali, changanya na habat sauda ya mafuta, koroga, kisha utampa mgonjwa wako. Barakallahu fikum, akhikum fi din, wa salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.